Nataka nizungumze na wewe mambo yafuatayo. Kwanza, hapa nataka niongee na mtu. Ulimwengu ulipofikia leo umefikia pagumu sana. Ulimwengu ulipofikia leo umefikia pagumu sana, na mahali ambapo ulimwengu umefika, lazima sisi ambao bado tuko hapa ulimwenguni, hatujaondoka mbinguni, tujifunze namna sahihi ya kukabiliana na hali ilivyo sasa. Kuna namna sahihi ya kukabiliana na hali ilivyo sasa, na namna yenyewe sahihi, kwa maneno machache tunaongea na mtu hapa. Jambo la kwanza ni marufuku kukata tamaa kabisa. Hilo la kwanza, ni marufuku kukata tamaa kabisa. Swala la kukata tamaa juu ya mambo unayoyatarajia ama unayoyahitaji, swala hilo la kukata tamaa tupa nje, sio sehemu yako. Jambo la pili, woga, kuogopa ushindani, kuogopa kupigwa vita, kuogopa kusema vibaya. Kwa ulimwengu tulionao, tupa kabisa jambo kama hilo. Mtu yoyote aseme anavyotaka, lakini usitoe nafasi kukuharibia anachotaka kukuharibia. Umenisikia? Aseme una roho mbaya, shauri yake. Aseme wewe ni jeuri, shauri yake. Aseme wewe ueleweki, shauri yake. Aseme wewe ujielewi, shauri yake. Ila kila anachotaka kukuharibia akutoi nafasi akuharibie. Shule hiyo inakuingia. Maana watu hapa, Wakristo hapa waoga kusema vibaya, waoga, wanaogopa watu wakiwa kinyume chao. Huna muda wa kuogopa. Piga kelele, sina muda wa kuogopa mimi. Anayejitamba na aache. Ukipata woga, ulimwengu tulionao haumhurumii mtu yoyote kabisa, haumuogopi mtu yoyote kabisa. Na kama hivyo ndivyo, na wewe lazima udili nao severely, na wewe hauogopi. Tumeelewana? Jambo la tatu, hakuna kuchoka mpaka unapata unachotaka. Achana na ule mchezo wa ajabu ajabu. Oh, mimi nimechoka. Oh, mimi hivi mimi. Oh, hivi mimi. Eh. Naona mimi nimechoka. Unachoka, utakufa wewe, watakuua. Acha masiara yako. Umenisikia? Hey. Na darasa la Jumapili linatosha sana kuwafungua mlioko hapa kanisani kujua changamoto kubwa tuko nazo zinatokana na jinsi Mungu anavyotutendea, sio jinsi tunavyowakosea watu, sio jinsi tunavyoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. La hasha, hawawezi kuvumilia wanapoziona baraka zako. Tumeelewana? Tumeelewana? Hakuna kufanya nini? Hakuna kufanya nini nini? Kwanza moja, hakuna kufanya nini? Eh? Eh? Mbili? Eh? Kuogopa. Tatu? Eh? Amtoe sauti na waangalia hapa. Namba moja, toa sauti. Hakuna kuogopa. Tatu, Mpaka upate. Hakuna kufanyaje? Kuchoka mpaka upate. Hii ndio namna pekee ya kuishi kwenye ulimwengu.